Leo imekuwa ni ile siku tumeshinda kule Blue Spring kwa event ya Triza, mamake Muraya, wife to Karangu Muraya, cause you know guys, hey, mambo imechemka leo. Karangu alikuwa pale, Hey, na bado anasema wife, na ni kama wamerudiana, ni kama walirudiana, cause guys, as you can hear, Karangu bado anamuita bibi yake, okay? Although hata kama hawaja divorce, huwezi sema sio bibi yako kama hamja divorce. And guys, you know kitu yenye nime observe pale, I hope kila mtu amekuwa pale, so acha nisiongelelee sana like venye kumekuwa, lakini mambo yenye mimi nime observe, kitu ya kwanza, Karangu Muraya is very very wise, okay? Amechukua hii event ya Triza ku gain the love back, okay? Vyenye watu walimchukia, watu wengi sana wali like, yani walimuabandon, Wakasema kuwa this guy amekuwa pale na bibi anamterekeza, hana haja na yeye, amemsumbua, like yani hampatii freedom, hamnunulii hata simu. Watu wakamchukia sana guys. Mimi hata mimi sikumpenda cause nilisema yo, yani uko na bibi aje kwa nyumba na hana simu, na wewe kwanza unakuanga brand ambassador wa masimu, unakuanga brand ambassador wa kampuni mingi, tumekuona ukichangishia watu wengi na bibi yako yuko pale nyumbani anaumia. So watu walimchukia sana, and I think like half the followers wa Karangu Muraya walimuabandon kabisa. But Karangu Muraya today, hey guys, umetoka kwa hiyo life. What did you observe? 47 Kenyans watching. Guys, hata president mwenyewe haizi fikisha views kama zile on Facebook. Guys, hiyo si TikTok. We are not talking about TikTok. We are talking about live stream ya Facebook. Page ya Karangu Muraya ilikuwa na 47,000 people watching. Okay? Saizi ukiangalia pale, he got a lot of love from the followers. Watu wanamwambia you are very very wise. Okay? Watu walikuchukia, but saizi watu wamekupenda kuona umekuja kwa event ya Triza na umeleta watoto na ukakuja umekuja umsupport. Okay? Na mind you, sasa hapa Karangu hata hakukuja na ule mtoto wa that girl. Amekuja na watoto wa Triza. Watoto wa Triza wamekaa 3 good months without seeing their mother. Sasa wamekuja hapa, wamekuja na baba yao, wakapata mama yao, wamefurahia. Yani mmeona hao watoto mpaka watoto wanalia guys, and people have really really cried guys. Acha niwaambie, hakuna kitu yenye inakuanga very sad like mtoto kuachwa na mama yake guys. Nakwambia inakuanga yani, you know, au watoto ni venye tu hawezi waambia, lakini wale watoto wamekuwa wakigo through hard times. Sijui wewe uko pale, uliachwa na mzazi wako kama ama unajua kuna mtu mwenye awai achwa na mzazi wake, the trauma, okay, the stress that you can go through. Yani si rahisi, si rahisi kukaa bila mzazi. So wale watoto wa Triza mkiona wakilia hivyo ni that distance yenye wamekuwa bila mama yao. Wale watoto wamezoea kukaa na mama yao anawatakia care, hawajakuwa karibu na yeye for 3 good months. Alafu sasa wanakuja hapa wanamuona mama yao and their mother have really really changed guys. Ule Triza mwenye muliona pale na mwenye saizi mumeona ni mtu mwingine different. And guys, mimi kitu yenye nimesema, Triza akirudi kwa Karangu Muraya anarudi akiwa mtu mwingine mpya kabisa kabisa. Yani mtu mwenye saizi unaona sasa Triza amegain freedom, okay? Hakuna like time atatoka hivi, okay, Atakuwa anasema maybe nimetoka nimeenda mahali fulani. Lakini akitoka tu hivi Karangu atakuwa anajua ameenda shughuli zake. Hata akisikia yuko town, hata muuliza, kwa anajua saa hizi she's a brand ambassador, okay? Ni mwanamke mwenye saa hizi anategemewa na ako na kampuni mingi sana zinamtegemea awapostie kazi. So saa hizi Karangu amempatia respect yake Triza, okay? Na let me tell you guys, life will never be the same again. Unaona venye walikuanga, it will never be the same again. 'Cause saa hizi Karangu amejua sasa bibi yake ameerevuka. So lazima respect, Lazima ampatie respect na lazima pia ampatie love yenye hakuwa anapata. 'Cause Triza kwanza alicomplain. Akasema wewe mwaka mzima ulienda and you don't care about us, okay? Hutujali, you don't care. But saa hizi Karangu akifanya kila kitu atakuwa anajua si watoto. Unajua sana alikuwa anaongea mambo ya watoto. Saa hizi hatakuwa anaongea watoto, atakuwa anaongea bibi yake. Bibi yake kwanza, watoto wanakuja wakiwa wa pili. 'Cause saa hizi Triza ni mtu mwenye ako juu. Saa hizi sasa si kama unaona saa hizi hata Triza haizi fanana na huyo Karo. Haizi. Saa hizi Triza ni mtu mwenye ako na kazi yake, ni mtu mwenye saa hizi ni celebrity, mtu mwenye anajulikana. Mtu mwenye atakuwa amekaa chini anaitwa na kampuni. And guys, nilikuja kurealize that unaona Triza. Triza ni mtu mwenye anaongea sana. Triza yani amebarikiwa. She can talk na she can sing kabisa kabisa. Sasa hata kama atarudi kwake, atarudi na kuna respect. Okay? Na ndio nawaambianga guys, sometimes kuringa ni vizuri. Sometimes kuweka maringo kidogo ni vizuri. Mtu asikuone tu hivi hivi. 'Cause sometimes watu huwa like wanakutekia advantage, okay? You be good, you be nice, okay? Watu wanakuona kama we ni mjinga. Kama sasa Triza alikuwa amekaa pale, Baba Muraya anamwangalia anaona, aka gaka nĩ gakĩgĩire haha. Gaka rĩ, kamũjinga rĩ, nĩ gakĩgĩire haha. Gũtirĩ ũndũ kamenyaga. Ndakahe mbeca cia gwĩka atĩ nĩ ũguo no gakire haha. Niĩ nĩ ndĩrĩthiaga gwa Karo. Okay. Okay. Rĩu thaa ici Triza ena full freedom. Full freedom. Okay? Hata Karo saizi haezi ona hiyo freedom. Triza atakuwa anaamka, anaenda anafanya shughuli zake, akisikia atalala Nairobi analala, akisikia ataenda alale Katondo, anaenda Katondo. Sasa ako free. Akisikia atachukua watoto wake awapeleke out, ako na freedom. Ako na freedom. Na saa hizi si ile time yenye alikuwa anaombaomba. Saa hizi hata yeye anafanya kazi, si lazima aombe, si lazima asaidiwe. You know. So guys, me, I'm very, very happy for her, and I'm very happy if they get back together. Guys, I'll clap for them, 'cause guys, acheni niwaambie, kama mimi kuna kitu nachukia ni hiyo kuachana na mtu. Mshakuwa pamoja, mko na watoto, alafu sasa tena mbreak up. Mimi, hata mimi kama mimi ni advice, kama nani Triza anaweza nisikiza, mi naweza mwambia kama Karangu atampatia freedom na ampatie love that she deserves. Ni hivyo tu. Ampatie tu love yake. Ni hivyo. Sasa amwache, ampatie freedom, naye Triza afanye mambo zake. Naona Triza mimi namuadvise kama atapata hayo mambo kutoka kwa bwanake, arudi tu kwake, aende tu ashughulikie watoto wake, life yake, na ajiendeleze. Kusema amerudi kwa Karangu ama amerudi kwake, si kusema like okay, saizi sasa ni celebrity, ni mtu mwenye ata, yani ni mtu mwenye atakuwa anatoka kwake, anaenda Nairobi, ana post video, and doing things differently. Okay, si venye alikuwa pale tu kwa shamba. So for me, I wish them all the best and much love to them. That guys, acheni wakae pamoja juu ya watoto, hao watoto wasiumie.
Anyway guys, mambo ni mengi and love is beautiful. Unaona venye mwanamke kama bwanako anakupenda. Unajua hao wanaume sometimes unaweza ona mtu kama anajifanya hakupendi, but anakupenda deep down, hata kama anajifanya anakupenda deep down. Alafu unajua some men wanakuanga wakiona like huyu hakuna mahali anaweza enda. My friend, ile time yenye utavuka kale kamlango, anaanza sasa kuona nakubia anaweza enda. Nakubia saa hizi sasa nakwambia Karangu venye alikuwa anaona bibi yake kule anacheza na wazungu, pressure ilikuwa inapanda tu 360, pressure wa inapanda kabisa. Saa hizi sasa he got the respect to the wife because ameona kweli kuna mahali anaweza enda. So guys, mimi nawaacha, much love to them and wishing them all the best. Nawapenda sana guys, my people, nawapenda. See you in the next video. Bye bye and take care. Bye bye.